Haya. Okay. Kwa majina mimi naitwa Absalom Odhiambo Onyango. Hiyo ndio jina yangu ya M-Pesa, sawa sawa. Kwa jina yangu ya Facebook naitwa Matakwei Mobimba. Sasa mimi mnisikize, mimi ni mmoja wa bunge la wananchi na mimi ni MCA wa Korogocho Ward, sawa sawa. Wakati mlikuwa mnaenda uchaguzi, niliona jamaa hapa mnono kama mimi anaitwa Joackim, sawa sawa, na sijamuona hapa leo. Sijui Oyugi alimkimbiza sana mpaka akapotea. So mimi naambia Joackim, hii maneno tulianza kitambo, hatukuanza saa hii. Huyu Oyugi mnaona hapa, Oyugi ametoka mbali na mambo ya bunge la wananchi na amekuwa engine ya bunge la wananchi from 1900 mpaka saa hii. So mimi nataka niambie watu wa bunge, mlifanya kitu ya maana kuchagua Oyugi. Na mimi nataka nieleze watu wa bunge la wananchi, mnajua hii bunge watu wengi wanachukua advantage, wanakuja hapa wanaanza kuleta ma interest zao. Bunge la wananchi imesimamia kutetea ule mwananchi ambaye yako mashinani.
Yeah.
Nataka mnisikize vizuri.
Yeah.
Bunge la wananchi inatetea ule mwananchi ambaye yako chini, hawezi jitetea ule mnyonge. Kwa hivyo mimi nataka Oyugi ubadilishe bunge la wananchi ikiwa inatetea wale watu ambao wananyanyaswa.
Yeah. Yes.
William Ruto akienda vibaya, lazima mwambie William Ruto hapo unakanyaga vibaya.
Yeah.
William Ruto akienda vizuri, mnamwambia rais hapa unaenda vizuri.
Yes.
Lakini sikuwa ni bunge la wananchi itaenda ianze kulala na serikali.
Yeah.
Kazi ya bunge la wananchi si kulala na serikali, ni kukosoa serikali.
Yeah.
Nadhani tunaelewana vizuri.
Yeah.
Mumesikia hiyo ajenda nimetoa. Watu wamegeuza bunge kukuwa ni TikToker, kukuwa ni kutengeneza pesa.
No.
Sisi hiyo si bunge la wananchi. Na nitawarudia, bunge la wananchi ni ya kutetea mwananchi ambaye ako huko chini, unga imepanda, mnaambia serikali shukisha unga.
Yeah.
Bunge la wananchi inaambia rais SHA ifanyi, wacha SHA ifanye kazi. Hiyo ndio kazi ya bunge la wananchi.
Yes.
Lakini kukuja hapa kupiga nyenyenye, hiyo hatukubali.
Yeah. Nena.
Hiyo si bunge la wananchi. Na mimi nataka niseme, si Jacaranda peke yake, kuanzia huko sijui Jacaranda, kuanzia sijui wapi, kuanzia wapi.
Sema. Yo. Weta kabisa.
Bunge la wananchi is not for TikTokers.
Yeah.
Nataka niwaambie ukweli, kwa sababu mimi ni mtu wa ukweli.
Mwambie wasikie.
Kwa hivyo Oyugi, kwa hii serikali yako, tunataka usaidie watu wa bunge la wananchi.
Yes. Yeah.
Ukiangalia hapa Nairobi City County, kuna kazi ambayo wanatoa za kupatia watu.
Yes. Yes.
Nataka Oyugi, ukisikia kazi imetoka, si kuja kununulia watu kahawa na mandazi.
Yeah.
Tunataka Oyugi kwa miaka zako mbili. Na mimi najua uko na network. Ukuja hapa utuambie umeandika watu wangapi kazi hapa bunge.
Yeah.
Hapo. Sijui mnanisikiza vizuri?
Yes.
Mnanisikiza vizuri? Kwa hivyo mtu asikuje hapa kuanza kukuja kuuza sera ambayo hakuna.
Yes. Ndio, ndio, ndio.
Bunge la wananchi ni nguvu la mashinani ya kutetea watu wa mashinani.
Yes. Chini.
Sawa sawa.
Eh.
Kwa hivyo Oyugi, mimi nakupatia jukumu kubwa sana. Na unaona huyu Oyugi ako na network kubwa sana. Huyo Oyugi ameandika watu kazi na hajakuwa bunge. Kwa hivyo Oyugi, mimi nataka nikupatie task.
Yeah.
Nataka nikupatie task. Hii mambo ya kupatia watu mandazi hapa na hiyo kahawa.
Yes.
Mimi nataka watu wapatiwe empowerment.
Owache. Yeah.
Na Oyugi, kuna wamama wetu wamekaa hapa kwa bunge miaka nenda miaka rudi, tafutia hao mabati waende ushago, waende utengeneze hao manyumba.
Yeah. Sisi tuko hapa.
Watakuwa wanakuja hapa kuwapigia makofi na wanahangaika. Sawa sawa.
MCA sema. Oh, sema.
Mumenisikia vizuri? Mimi ni MCA wa Korogocho, naitwa Absalom Odhiambo Onyango.
Sema MCA. Ni sisi.
Nataka ni rectify kitu hapa.
Hata Oyugi anatujua sana.
Oda, nilisikia kuna mama aliongea hapa bunge wakati tulikuwa tunataka tuimpeach Johnson Sakaja.
Hey.
Akasema nyinyi MCAs mkijaribu mtaona moto. Nyinyi muliona ile mambo sisi tuliitwa na political party na tukapatia Sakaja siku 60 hapo amerekebisha mambo yake.
Hey.
Watu wakasema munisikize, ati MCAs wamepatiwa 50 million. Nakaa kama mtu amepatiwa 50 million mimi 5 million. Ninakaa mtu amepatiwa 5 million. Kama ile viatu unavaa ni ya shilingi 200. Nani atanipatia mimi 5 million? Kwa hivyo nataka niambie watu wa Nairobi, Nairobi lazima iende mbele.
MCA.
Nairobi lazima ikuwe safi, watoto lazima waende shule, security lazima iwekwe sambamba Nairobi.
Yes. Hey. Yes.
Sawa sawa.
Yes.
Mimi natoka nikienda, Nitawacha Oyugi hapa awapange.
Hey.
Huu ni mtu ambaye ako na network. Na mimi nataka niambie watu, tumesikia hapa kuna sijui KPP, sijui kuna nini.
Yes. Tunamjua.
Ikifika wakati wa siasa tutapiga siasa.
Yeah.
Sawa sawa.
Hey.
Sisi kama viongozi tunabakisha tu miaka 2 peke yake, turudi kwa kiwanja.
Yes.
Mtupatie nafasi tufanye kazi.
Yes.
William Ruto alisema mtihani nakuja hapa mbele.
Mbele.
Kama wewe hujafanyia wananchi kazi, hiyo ni shauri yako.
Hey.
Lazima ukuwe umefanyia wananchi kazi.
Ndio.
Ukirudi ground useme nimefanya 1 2 3 4 5.
Five.
Na kama huna kitu ya kuambia watu, shauri yako. Bunge la wananchi mubarikiwe. Na nimesema mtu asikuja hapa kuwauzia propaganda ya chai na mandazi. Asanteni.
Yeah, kuna.